Sisi mbele yenu ni familia ya Mchungaji Joel. Huyu ni mke wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumerudi tena kumrudishia Mungu tukufu kwa yale anayoyafanya. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, Bishop pamoja na mama. Tunashukuru sana Mungu kwa ajili yenu. Jamani, mahali hapa yuko Mungu aliye hai. Yuko Mungu anaishi. Yuko Mungu anayethibitisha maneno ya watumishi wake. Bwana asifiwe sana. Wakati neno la mwaka linakuja, mke wangu alikuwa hapa kanisani, mimi nilikuwa kwenye huduma Makambako. Lakini nilipata neema kupitia neno la mwaka kupitia YouTube. Baada ya usiku ule tulianza kutembea na lile. Yesu asifiwe sana. Kila mwaka Mungu amekuwa akithibitisha kwetu lile neno linalotoka madhabahuni. Huwa siliachi madhabahuni, huwa natembea nalo kutoka tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mpaka tarehe 31 ya mwezi wa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika tumeendelea kuona Mungu akitupa vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Jumapili kwa wale ambao hawakuwepo, tulishuhudia wakati huu shule zilikuwa zinafunguliwa mpaka inafika Ijumaa, yani bado siku mbili shule zifunguliwe, tulikuwa hatujapata ada za watoto wetu wote wanne, lakini Mungu akatenda tukapata pesa. Amen. Mungu akatoa watu, Mungu akatufadhili, Mungu akatupatia ada, watu wakatupa pesa ya kulipa ada watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu kuthibitisha hili neno katika leo ni tarehe 15, lakini Mungu amelithibitisha hili neno kwenye familia yetu mara tatu. Badilisha mtazamo wako. Neno la Mungu linapokuja usimpangie Mungu kwamba Mungu lithibitike mwezi wa 6 au wa 9. Huu mwezi wa kwanza mapema kabisa Mungu analithibitisha neno. Wakati tumelipa ada, tunapeleka bank slip shuleni wanakosoma watoto. Breakthrough sasa hivi alitakiwa awe top class, mwaka kesho aingie darasa la kwanza. Lakini tumefika pale, walimu wakasema, wazazi wa Breakthrough tuna habari njema kwenu. Kaambia habari gani njema? Wakasema Breakthrough hatasoma top class, anaenda moja kwa moja darasa la kwanza. Pigie Yesu makofi mengi. Hatuchukulii kawaida kwa sababu tungelipa gharama kubwa za ada ya mwaka huu, lakini Mungu ametufadhili. Ada ya mwaka huu ya top class amelipa yeye mwenyewe na mtoto wetu ameingia darasa la kwanza. Pigie Yesu makofi. Sisi huwa hatuchukulii mambo ya Mungu kawaida. Ndio maana wewe ukichukulia madogo, sisi lazima tuje turudishe utukufu kwa Mungu, kwamba Mungu, haya uliyoyafanya hatukustahili kabisa. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, huu ni mwezi wa kwanza. Tulipata simu kutoka kwa wazazi wetu Dodoma. Wakatupigia simu wakasema, jamani, mwaka huu ni mzuri sana. Kaambia na sisi kwetu tumethibitisha tunalo neno la mwaka huu kwamba ni mwaka wa utajiri, ni mwaka wa Mungu kututajirisha, ni mwaka wa Mungu kutupatia vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Akasema jamani, Mungu ametenda kwetu. Tukasema ehe. Wakaambia jamani, tunawatumia hela, tunaomba mtutafutie gari, mtununulie gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu, siku ya Jumatano tukawa tumepata ile gari, na siku ya Ijumaa mimi niliondoka kuipeleka ile gari Dodoma. Pigie Yesu makofi mengi. Mungu anathibitisha maneno ya watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu abariki watumishi wa Mungu. Asante sana kwa sababu tunalo neno la mwaka. Hatujali wala hatufati yale ambayo dunia inasema. Sisi tunajua yuko Mungu athibitishaye maneno ya watumishi wake.
Mungu aliyetenda kwetu atende na kwako, alithibitishe na kwako, alithibitishe kwa dunia nzima, ili watu wajue yuko Mungu anayefanya mambo makubwa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Karibu mke wangu.
Wakati mama anasema ujue huyo ni mchungaji anayesema mwaka mzuri, Mungu ametukumbuka, ametutajirisha, ni mchungaji. Alikuwa hana gari, mwaka kutajirishwa asema nitafutieni gari. Mungu akupe magari, Mungu akupe magari, Mungu akufadhili kama alivyofadhili mchungaji pale Dodoma. Safi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sisi kama familia ya Mchungaji Joel, ninakumbuka tulifika hapa kanisani kama si mwaka 2011, mwaka 2012, tulikuwa hatuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tangu hapo Mungu ametuinua na kutuinua na kutuinua na kutuinua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawashauri wapendwa, tutulie mahali hapa. Sasa hivi imani zimekuwa nyingi. Utaambiwa njoo hapo upokee gari, upokee nyumba, lakini shetani akikupa kitu lazima utalipa. Mungu akikupa kitu utatumia wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tutulie mahali hapa. Mahali hapa ndio Mungu amekusudia tumwabudu mahali hapa. Baraka zetu zitatukuta tukiwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watoto wetu. Mtoto wetu Breakthrough alitokea top class, amevushwa. Hatuchukulii kawaida, tunamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu tumeanza, wazazi wetu wameanza kula nyama za foili. Wangapi wamekula nyama za foili jamani? Nyama hizo ni nzuri jamani. Mimi kuna mahali nilionja siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu tutakula nyama za foili mpaka tukimbie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Jackson Wilson. Niko na mke wangu mzuri anaitwa Upendo. Niko mbele za Mungu na mbele ya kanisa kumshukuru Mungu. Mwaka jana tarehe 18 nilifunga ndoa hapa Mito ya Baraka. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Baba Bishop pamoja na mama, Mungu awabariki sana. Nashukuru baraza la wazee, Mungu awabariki sana. Mchungaji Joel, Mungu akubariki sana pamoja na mke wako ana mrembo, Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu ni mwema. Nilipata kufunga ndoa salama. Tulianza process ya kwanza pamoja na Bwana, tukamaliza pamoja na Bwana. Nawashukuru wamama wa kanisa la Mito ya Baraka, Mungu awabariki sana.
Amen.
Vijana wenzangu walishiriki kwa namna tofauti, nashukuru sana. Tangu kipindi cha uchumba walikuwa pamoja na mimi mpaka kwenye ndoa salama.
Amen.
Walikuja ukumbini, tulifurahi pamoja. Bwana awabariki sana. Niko zoni ya Ubungo, wana zoni ya Ubungo, Mungu awabariki pia. Walikuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho. Nilifurahi sana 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 sana. Sina namna ya kushukuru, lakini Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Namshukuru pia Mr. and Mrs. Ndise, ndo alikuwa matroni wangu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tangu nimewashirikisha jambo langu, walikuwa pamoja na mimi mpaka mwisho. Mungu awabariki sana. Sina mengi sana zaidi ya yote, nashukuru Mungu wa Bishop pamoja na mama.
Amen.
Nimefurahi sana.
Amen.
Huyu ndo mke wangu mzuri.
Amen.
Nawapenda wote, tunawapenda kanisa jamani.
Safi kabisa. Enyi waume, msiwaguse wanawake. Ana haki ya kumgusa ni mkaka. Unataka kugusa kijana, oa. Enyi wanaume, msiguse wanawake. Biblia inasema anamgusa ni haki yake, na mke wake hajagomba, hajapinga, amekubali kuguswa, maana ni haki yake aguswe. Hujaoa, tusikuone ukigusa gusa mabinti zetu hapa. Ukitaka kugusa, oa. Mungu akupe amani. Safi kabisa.
Haleluya. Nawapenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Nami pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka jana Disemba 18 Mungu alituwezesha kufunga ndoa mahali hapa.
Na nilikuwa official Mrs. Jackson, nikatoka katika Upendo Ibrahim Njiku nikawa official Mrs. Jackson Wilson. Nina furaha sana kwa maana Mungu amefanya. Pia namshukuru Mungu kwa sababu siku ya harusi yetu kulikuwa na familia zetu waliweza kuahidi pesa kwa ajili ya kuisupport kazi ya Mungu. Nina bahasha hapa ya Mr. and Mrs. Njiku, Ibrahim Njiku, nina bahasha pia ya Mr. Yohana Ibrahim Njiku pamoja na mimi mwenyewe. Mungu ametubariki na ameturidhia kukamilisha hii ahadi. Kwa heshima na taazima ningeomba baba yetu upokee hizi bahasha kwa sababu wanatamani utamke neno na natamani kuendelea kutoa support zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen, amen. Asante sana kanisa.